Na mbele, kama mtu anakuambia mbele, ni upande ambao uko naelekea, ndio mbele ya kwako. Nikirudilia huku kwa mchungaji ni kusema naenda nyuma, lakini tuliambia watu basirudie tena nyuma, bali basonge mbele, kwa sababu huku nyuma venye baliacha hapo havitawafikiria tena. Wakisonga mbele mtawaacha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Ndiyo maana mwandishi wa Yeremia, ukisoma Yeremia 12 na versi ya 5 utakuta Mungu yuko anauliza kama uko nakimbia na mtu ni mdhaifu, Yesu ataweza kukimbia na kumaliza mwendo mwenye kuchoka? Lakini watu wa Nazareti, tuendelee mbele, tusirudi nyuma tena. Bwana wabariki sana.
Amena.
Mtu anapoambiliwa endelea mbele, yaani kuna jambo ambalo linataka kukwama. Kuko neno linataka kukwama maisha yako, kuko neno linakwama mu mawazo yako, kuko neno linakwama mu bije yako, kuko neno linakwama mu mawazo, kuko neno linakwama mu mipango, kuko neno linakwama mu kazi, kuko neno linakwama mu buchuruzi. Sasa Biblia inakushauri uendelee mbele. Neno la kuhimiza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Akikuambia endelea mbele, ni kusema ya kwamba hataki tena urudie nyuma, hataki tena uchelewe, ili usifikie kitu ambacho Mungu ametayarisha juu yako. Ili ufikirie baraka za Mungu, inakubidi kwanza kupita katika majaribu, inakubidi kwanza kupita katika matatizo, inakubidi kwanza kupita katika vitisho, katika mchoko, ili ufikirie kupokea ahadi ya mwito wako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Uko mwimbaji mzuri, lakini unatetwa na wenzako sana, unatupia nyimbo sana, lakini wenzako hawakubali kama unatupiaka. Unatoaka sana, lakini wenzako hawakubali kama ni Mungu unatolea, wanawaza ni kujionyesha, kumbe uko unatolea Mungu. Usirudi nyuma tena, songa mbele tu hata ufikie mwito wako upate kuufikisha mwisho.
Amena.
Katika maisha yetu ya Ukristo, katika huduma zetu, katika maisha ya mwanadamu chini ya jua, muko miiba na michongoma, nayo imetusonga sana. Leo tuko na mariage na mimi ni pastor evangelist, inabidi turahisishe mariage ifanyike mbele ya wakati. Muko matatizo, muko magumu ambayo unapitia, labda unajiwaza kuwa na amani, bwana yako anakusumbua sana na amani umeikosa. Unawaza kuwa na amani, bibi yako anakusumbua sana, umekosa amani. Unawaza kuwa na amani, watoto hawakusikii tena, wamekuwa walevi wote, na umeugua, uko katika shida. Usirudie nyuma, songa mbele tu, kwa sababu atakayekulipa ni Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Acha tuzungumzie vifaa kadhaa vya kuendelea mbele vyenyewe vitakusaidia upenye, kwa sababu kuko kibambazi. Ili upite nyuma ya hii nyumba inabidi kubomoa hii nafasi kusudi upate nafasi ya kupitia. Lakini kama kuna kibambazi, yaani majaribu, yaani matatizo, yaani magumu,